Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Namungo wakiwa katika uwanja wao wa Ilulu uliopo mkoani Lindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya timu hizo kugawana pointi 1-1, kwa maana kwamba wameweza kutoa sare yenye magoli, ambapo Simba alifanikiwa kufunga mabao mawili huku Namungo na wao kwa upande wao wakafanikiwa kufunga mabao mawili. Tukienda kuyaangalia magoli, basi timu ya soka ya Namungo dakika ya 8 kupitia kwa Masawe, Jacobo Masawe aliweza kupiga kichwa safi mara baada ya Shinza Ramazani Kichuya kupiga kona na kuiandikia klabu ya soka ya Namungo bao la kwanza. Lakini kabla ya half time dakika ya 42 kupitia kwa team captain msaidizi namba 3 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Shomari Salum Kapombe, Show me the way, akaweza kuequalize mambo, yani akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza. Na dakika ya 54 ya kipindi cha pili kupitia kwa Relant Lusajo kupiga cross safi, Obrey Chirwa akaweza kuwaadhibu klabu ya soka ya Simba bao la pili. Lakini dakika 78 kupitia kwa Kibu Dennis akipokea assist safi kutoka kwa Meddie Kagere, basi akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Na mpaka mwamuzi wa kati Omari Mdoe anapuliza kipenga chake, basi timu hizo zimeweza kutoshana nguvu ya sare ya bao 2-2. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba sasa wako sawa michezo 21 na klabu ya soka ya Yanga. Katika michezo hiyo 21 ambayo Simba wamecheza, wameshinda michezo 12, wamedraw michezo 7 na kupoteza michezo miwili. Simba amefunga mabao 25 na yeye kuruhusu mabao 9. Simba goal difference yake ni mabao 16. Simba ana pointi 43, lakini Yanga yeye kacheza michezo 21 ana pointi 55. Kwa hiyo tunaona tofauti ya pointi iliyopo kati ya Yanga na Simba kwa sasa ni pointi 12, kwa sababu Yanga ana pointi 55, Simba 43 na michezo wote ni sawa. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huo kumalizika, hichi ndicho kilicho mara baada ya mchezo wa Simba na Namungo kumalizika kwa sare ya goli 2-2, basi tumeweza kumshuhudia mchambuzi wa soka nchini Tanzania Ali Kamwe ameweza kuja na mambo 10 kuhusiana na mchezo huu wa Simba dhidi ya Namungo. Ali Kamwe anasema hivi, mambo 10 niliyoyaona Namungo vs Simba. Jambo lake la kwanza anasema hivi, classic match, dakika 90 zenye mabao 4. Kwa mara ya kwanza kwenye ligi msimu huu Simba wanaruhusu mabao mawili kwenye wavu wao. Kwa nini? Akaja jambo la pili anasema hivi, kisaikolojia ni kama Simba wameshakubali mbio za ubingwa msimu huu zimeshamalizika. Tactical wakawa na mchezo wazi na kwa quality ya kikosi cha Namungo, hasira zao kuisaka top 4 ungetegemea dakika 90 zenye mabao ya kutosha. Jambo lake la tatu anasema hivi, Pablo Franco yuko kwenye jaribu kubwa kwenye karia yake ndani ya Simba. Kivipi? Ishu sio Simba kukosa ubingwa, ishu ni jinsi Simba watakavyomaliza msimu. Mabadiliko ya mara kwa mara ni changamoto anayotakiwa kujiandaa nayo kwenye uwanja wa mazoezi kuelekea mechi za mwisho. Jambo lake la nne, Ali Kamwe anasema hivi, kipa wa Namungo David Mapigano Kisu, Simba wamefunga mabao mawili lakini ameokoa shuti on target 7 langoni mwake. Ni mikono yake ndiyo iliwaweka Namungo mchezoni Simba walipopeleka presha kubwa langoni mwao. Jambo lake la tano, Ali Kamwe anasema hivi, kama kuna funzo Kapombe ameliacha kwenye benchi la ufundi la Namungo ni jinsi gani movement za Masawe kama half space midfielder zinazompa wakati mgumu beki wa kushoto. Kwa nini? Jambo lake la sita anasema hivi, Jacobo Masawe aliingia ndani, Lusajo anatakiwa kutoka pembeni wakiwa na mpira ni mpango mzuri, lakini wapinzani wanapofanya transition ya haraka kwenda kushambulia, beki wa kulia anachomoa akiwa free. Ni kujiweka kitanzi kumruhusu Kapombe awe na nafasi, awe na safari za namna ile. What a performance hapa, akikubali uwezo wa Shomari Salum Kapombe, show me the way. Lakini jambo lake la saba anasema hivi, Refa Omari Mdoe ni kama alipania sana, mechi haikuendana na presha yake, mapepe yalikuwa mengi kiasi cha kukosa umakini kwenye baadhi ya maamuzi yake. Jambo la nane anasema hivi, Molinga yes, alijaribu kuwa bora kwenye kumiliki mipira, lakini inahitaji maelezo mengi sana kuona impact yake inayostahili kuwa kwenye kikosi cha kwanza mbele ya Obrey Chirwa. Bado inahitajika details nyingi za kiufundi kuelewa hili hapa, akimaanisha kwamba Molinga astahili kuwa katika first 11 ya Namungo na nafasi hiyo achukue Obrey Chirwa. Lakini jambo lake la tisa anasema hivi, nilipenda bato ya Mzamiru na Kitanta pale katikati. Tunapozungumza kuhusu upambanaji wa Masawe tusisahau kueleza ubora wa ile pasi ya Mzamiru kwa Kapombe. Jambo lake la 10 anasema hivi, kama viongozi wa Simba wanafikiria msimu uliopita walifanya usajili mkubwa, basi wafikirie tena. Hizi mechi za mwisho hapa zitawapa majibu juu ya tofauti ya quality ya ubora kwenye kikosi chao. Na kwa mwisho kabisa akamalizia hivi, kubwa lakini haliwashi tena, akimaanisha kwamba Simba imekuwa kubwa lakini kwa sasa haiwashi tena. Yani Simba ni kubwa lakini timu ndogo haziandafi, yani haziogopi kukutana na klabu ya soka ya Simba. Hayo ndiyo mambo 10 kutoka kwa Ali Kamwe kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Namungo. Na kama unajaribu kufuatilia mchezo huu, nenda eneo la comment, ka comment nini mwendelezo wa kikosi cha Simba, nini mtazamo wako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.